Aqra wa a'ma. Mmoja alikuwa ana maradhi ya mbalanga, maradhi yale ya ngozi, ukoma. Mwingine alikuwa ana matatizo maradhi ya kichwa mpaka nywele zote zimepukutika. Mwingine alikuwa ni mlemavu wa macho. Mtume kahadithia hawa watu wamezikosa neema miongoni mwa neema ambazo sisi tuna enjoy. Mtume akasema fa arada Allahu an yabtaliyahum, Mwenyezi Mungu hawa watu akataka kuwapa mtihani, kuwajaribu. Fa arsala ilaihim malaka, akawatumia malaika. Malaika akaja mwanzo kumuingilia, kumjia yule aliyekuwa na maradhi ya ngozi ya ukoma, akamuuliza ayu shay'in ahabbu ilaik, wewe unapenda kitu gani? Akamwambia, mimi kama kuna kitu nakipenda, an yuida ilayya wa an yakuna liya jildan hasanan wa launan hasanan, nataka ngozi yangu irudi nzuri, nataka rangi yangu iwe nzuri. Tizama, hakusema nataka ngozi tu wala rangi tu, akisema la, launan hasanan, rangi nzuri. Kwani unafikiri rangi tu? Kuna rangi nzuri na rangi mbaya. Sasa sema mimi nataka nzuri. Kama tunavyoona sisi wanadamu tunasema hichi kizuri, hichi kibaya. Basi anasema famasahahu, Mwenyezi Mungu, yule malaika akamfuta, akampapasa katika mwili wake. Faada ilaihi jilduhu, atahu Allahu jildan hasanan wa launan hasanan. Allah akamponya maradhi yake, akapata ngozi nzuri, akapata na rangi nzuri. Kisha akamuuliza baada ya kupata ngozi nzuri na rangi nzuri, sasa amefurahi, wayauda ilayya wayudhhiba anni ma qad qadharani nnas, huu udhia, kuna watu hata mkono hawanipi, watu wananikimbia kwa rangi hii na ugonjwa huu, sema yote ile ikaondoka. Akamuuliza swali la pili, ayul mal ahabu ilaik, unapenda